Wewe Baba unaweza, wewe Baba tuokoe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naja mbele zako kushtaki alichofanyiwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Kafungwa jela bila makosa, kafungwa jela bila hatia, eti kumbe kosa lake ni usajili wa kanisa Kikosi Kazi cha Injili. Mbona huo kafuatiliaga sana, mlimnyima du, inauma sana. Nakumbuka safari nyingi Dodoma, msajili kusajili akagoma, nenda rudi mala mtoto kauawa. Siku kadha baadaye mkampa kesi, nimeona nitiririke kwa vesi. The bad thing Mbarikiwa kaonewa, the good thing kwa Mungu leo nasemelea. Dear Jesus, dear Lord God, tukajua serikali ndo mtetezi, mlalamika akaambiwa mchochezi. Kesi yake kahukumiwa kisirisiri, wapiga diri wakatiri wabadiri ule ukweli na hatimaye wakamfunga. Wewe Baba unaweza, wewe Baba tuokoe, wewe Baba unaweza, wewe Baba tuokoe, wewe Baba unaweza, wewe Baba tuokoe, wewe Baba unaweza, wewe Baba tuokoe. Nimeona leo nivunje ukimya, hivi ni bado rufaa wamemnyima, wamemhukumu yu mwamba kama jambazi. Tuliona dhuluma ya wazi wazi. Wai wai wai, nauliza wai, watu wema siku nyingi hawadumu. Mpe salamu hakimu Ntumu. Dear Jesus, have mercy. Uje Baba utokoe upesi. Adui yataka tumeza tungali hai, sisi haramu ndivyo wanavyodai. E Mungu Baba, tumechoka kabisa, kila kukicha mamlaka zinatutisha, mbele giza na nyuma ni giza totoro, hatujui kama tunafika tomorrow. Hongera sana Mdude na Mwabukusi, pamoja nasi kweli mmetubusti. Kweli mmetubusti, kweli mmetubusti, nasema kweli mmetubusti. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekuja mbele zako leo kuleta mashtaka haya na maombi haya. Naomba Mungu tusaidie, maana hakuna mwingine wa kutusaidia. Unajua kabisa kwamba mtumwa wako Mbarikiwa Mwakipesile alijikita sana kutetea watu. Kila aliposikia hakuna maonezi ama mtu ameonewa, alipaza sauti kwa namna nyingi. Alipaza sauti kwa wimbo, kwa kuongea, ili tu yule mtu aweze kupata msaada. Lakini leo hii watumishi wanaosema kwamba ni watumishi wa Mungu, yaani viongozi wa dini, wamesimama kinyume naye kabisa. Wanasema kwamba mara amechanganyikiwa, wanasema kwamba mara alikuwa anatukana mamlaka. Lakini mi najua kabisa ya kwamba wewe ni shahidi wa kweli wa kila alichokuwa akifanya mtumwa wako, maana maeneo mengi na watu wengi walikuwa wakionewa, yeye alipaza sauti ili wale watu waweze kuokolewa. Lakini leo hii hao viongozi wa dini na watu wengine mbalimbali wamepaza sauti zao kwa kusema kwamba huyo hajaonewa, kwamba ni haki yake kukaa jela. Baba, tunaomba umebaki wewe tu peke yako wa kuweza kutusaidia, na tukiongea wanasema kwamba tunyamaze tukuachie wewe. Na ndio maana leo mimi nimeleta mashtaka haya mbele zako. Naomba Baba uamue kati yetu sisi na wao, maana wewe ni hakimu wa kweli.
Na ni hakimu wa mwisho. Amen.